Kuna kipindi nilikuwa naamini kwamba ukiwa na hela nyingi sana basi wewe ni tajiri. Mpaka nilipokuja kumsikiliza Joel Nanauka siku moja alikuwa anazungumza, nikajua kwamba okay, so having money does not make you to be rich. Yani maana halisi ya utajiri, utajiri wenyewe yani being successful, it means having more than what you want to spend, yani kuwa na kiwango kikubwa kuliko matumizi yako. Kwamba inawezekana mimi nikawa na milioni 100, wewe una milioni 10, ila mimi matumizi yangu ni milioni 120, wewe matumizi yako ni milioni 5. Kati yetu sisi wawili, wewe ni tajiri zaidi yangu mimi. Sawa. Kwa hiyo kuwa na pesa nyingi hazikufanyi uwe tajiri, ila kiwango kinachobaki baada ya matumizi kile ndio kina decide whether you are rich or you are poor. That's like the easiest definition. Yani maana nyepesi ya tajiri ni nani? Ni kiwango gani cha pesa kinabaki baada ya matumizi yako. Ndugu yangu, haijalishi una shilingi ngapi, haijalishi unapata shilingi ngapi, kama una matumizi makubwa kuliko kipato chako, wewe ni maskini. Yeah. Wewe ni maskini. Unaweza ukawa tu tajiri kwa muda mchache, but you end up being poor. Lakini kama una kipato kidogo, lakini matumizi yako ni madogo kuliko hicho kipato unachokipata, then wewe ni tajiri. Kwa hiyo utajiri haupo kwenye how much you have or how much you get. No. Utajiri upo kwenye how much you remain with after what you got. So if you have less than what you use, you are poor. But if you have more than what you use, then you are rich. So kuwa tajiri maana yake ni nyepesi, punguza tu matumizi. Punguza matumizi, mshikaji wangu, nakaribia kwenye listi ya utajiri. Ni ngumu, lakini that's the reality. Ukifikiria zaidi utagundua kwa mtu ambaye anakuwa anapata 10,000, anatumia 5,000 na anaridhika kwenye 5,000, manake mtu huyo baada ya miaka 10 is going to have a lot of money ambazo amezisave. Yeah. So jitahidi kwenye maisha yako to live less than what you making.